Amechanganyikiwa ama namna gani? Okay, mimi ningesema hivi, Mr. Speaker, kama ni heshima kubwa, nchi zenye zimeendelea kama Israeli, mtu wowote anaenda anakuwa trained kama mwanajeshi. Hii William Ruto angesema, hata angesema NYS, angesema yeyote Mkenya wote lazima aingie NYS apate mafunzo ya kijeshi, sababu nchi yetu mahali penye iko saa hii tuko katika hali ya hatari. Utajui unafanyia corruption na nani, unaporwa mpaka na watoto wako kwa nyumba. Tukuwe na maadili. Lakini kitu najiuliza hivi, unajua Mheshimiwa William Ruto anasema kitu mpaka unaangalia kweli huyu ndiye anasema ama ni mwingine? Sababu anasema hivi, kesho unasikia ni lingine. Kama hii maneno ya housing, Mr. Speaker, sijui kama ilikuwa kwa ajenda yake, vile honorable member wa hii motion ameleta, sijui anafikanga mahali, anafika mahali anakuwa na msisimuko na anatoa tu kitu chenye anasema, bora mimi nimeongea, bora mimi nimesema. Lakini ingelikuwa mikakati bora, angesema ya kwamba saa hii mnakula kiapo saa hii, saa hii, kuanzia saa hii wenye wanachukuliwa saa hii kwa NYS saa hii ni hii namba. Lakini maneno ya kwamba nita, tuli, tuta, tumechoka, tumechoka. Na watu wa UDA, Mheshimiwa William Ruto angetengeneza ministry nyingine ya propaganda. Mtu anaongea amekodoa macho hivi, unafikiri ni ukweli kabisa, lakini uongo. Ameweka watu kwa laini moja namna hii, mtu anaongea mpaka unaenda mtu unasema kweli hiki ni ukweli? Ukimfuatilia hakuna chenye anasema hata kidogo. Watu wa UDA, ukora, uongo mtupu, kuanzia juu mpaka chini, hujui nani anakuambia ukweli, nani anakutapeli. Mheshimiwa Rais, kuwa na msimamo wako. Ukisema kitu ikuwe ni ile kitu umesema, na usiongee maneno leo unasema hii, kesho unasema hii, kesho kutwa unasema hii. Ni kama hata saa hii tumechoka, mara sijui uko wapi. Imekuwa sasa ni kubadilisha nguo tu Kenya, unakuja unabadilisha tu koti na unaenda, unabadilisha kaunda suit na unatoka. Tulia kidogo, panga maneno yako. Kama ni watu kwenda NYS na wachukuliwe pale, ikuwe kwa mpangilio. Corruption kwanza iko. Wewe hata nilijua ya kwamba wewe ulipitia NYS, lakini mimi nakuangalianga mimi kulingana na miaka yangu na kuangalia sababu NYS ni maadili na nini, na kuangalia kwa jicho la ndani sana, mpaka na doubt NYS ama na doubt mwalimu wako. Sababu kitu ya kwanza NYS, mimi hata sijafika huko, lakini tunaambiwa ya kwamba lazima maadili ukuwe nayo. Maneno ya wizi, wewe ndio unafaa kuwe nambari moja kukabiliana na wizi. Na tukashangaza wakati mlikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema kwamba wewe ni mwizi, na hukukanusha, mpaka tunangoja sasa ripoti yako. Na vile nchi inaendelea saa hii, na vile kunaenda saa hii, tuko kwenye giza, Mr. Speaker. Rais akuwe na mkakati tosha ya kuweka mwananchi akisema kitu kama wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, akinena jambo wakati wa Uhuru Kenyatta, lakini Uhuru hata alishindwa, akasema ya kwamba shilingi bilioni 2 inapotea kila siku, baba wa nyumba, aibu. Lakini ukuwe na mpangilio, ukienda nje, tunataka kusikia kwa Mheshimiwa Rais ataondoka saa 4 asubuhi akielekea Marekani, anasindikizwa na ujumbe wa mawaziri so and so and so. Hata wanajeshi wetu, Mheshimiwa Rais, wamechoka kupiga parade hapo kwenye uwanja wa ndege, Mheshimiwa Rais. Safari zimekuwa nyingi. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Okay.